Mwana FPL, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha FPL Swahili. Game week 1 down, 37 to go. Game ya kwanza tayari imeshapinduka na matokeo tumeyapata, wababe wetu tumewaona, na hapa sasa hivi ninakuelekeza nini cha kufanya. Watu walikuwa wananiuliza bana, vipi brother, umepata pointi ngapi na nini na nini na nini. Sasa nataka ni reveal my point for game week 1. Lakini pia tutaingia tutaangalia ni nani ambaye anatuongoza mpaka sasa na nani ambaye yaani wako kwenye nafasi ya kuchukua zawadi mpaka sasa. Na kama unavyoona hapo kwenye screen yako, pointi zangu za game week 1 ni pointi 81. Na hizi pointi bwana, sijatumia chip yoyote. Kwa mimi binafsi niko happy kiasi fulani, sio sana, lakini kiasi fulani niko happy kwa sababu wachezaji wangu wengi wamefanya vizuri na sijatumia chip yoyote mpaka sasa. Na hapa kama nilivyowaambia kwamba Haaland atakuwa ni kapteni wangu na ndiye niliyemweka captain, na kama nilivyowaambia mechi tano za mwanzo Haaland unaweza ukashangaa na goli 10. Kwa game ya kwanza tayari kashapiga 2. Game inakuja hapa anacheza na Newcastle, tutaangalia itakuwaje. Lakini tumeona kumekuwa kuna ups and downs na kuna wachezaji ambao wametusurprise katika game week 1. Tutawazungumza kwenye madini, kipindi chetu cha madini, lakini kwa sasa hivi nataka tutizame pointi zetu. Onana alichukua pointi 9 pale, Chilwell akachukua pointi 7, Estupiñán akachukua pointi 7, Gabriel Dos Santos akachukua pointi 1, Maddison akachukua pointi 9, Rashford pointi 3, Saka pointi 10, Gabriel Martinelli pointi 5, Bruno Fernandes kachukua pointi 3, Erling Haaland alichukua pointi 13, ukimpa captain anakupa pointi 26, waliomtriple captain wamempa pointi kama 39. Nicola Jackson kachukua pointi 1. Kuna wachezaji ambao kidogo wamedisappoint. Nilikuwa disappointed kuona Gabriel hayumo katika first 11 pale Arsenal, lakini pia nilikuwa disappointed na performance ya Manchester United. Da! Chama langu limeniangusha kwelikweli. Nimechukua wachezaji watatu kutoka chama langu, lakini sasa hivi kidogo akili yangu inaniuliza kwamba da, niendelee kubaki nao au ni msacrifice mmoja kati ya Bruno na Rashford, mmoja nimtoe nitafute mchezaji mwingine kutoka Liverpool, ambapo naona kuna wachezaji kidogo wamefanya fanya vizuri, lakini we will see kwenye segment yetu ya madini what will happen. Na sasa ngoja tuende kwenye ligi yetu ya FPL Swahili tuone wababe wetu walioko juu mpaka sasa. Ukiingia kwenye FPL Swahili tunakuja hapo tunaona mtu wa kwanza mpaka mtu wa 10. Hawa walioko juu nadhani kwenye screen yako unawaona hapo, kuna mtu anasema na wachafua FC, yani kweli ametuchafua wewe game ya kwanza kwa kweli. Ana pointi 102. Ambapo wa pili ni Amobiz OG. Bana huyu Amobiz OG ama Amos Michael, huyu bana hii ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye fantasy. Na wiki iliyopita hapo alikuwa ananiuliza bana brother, naingiaje? Nikawa namuelekeza, namwambia ingia kwenye video zetu angalia, kaangalia, akachagua wachezaji ambao wachezaji aliowachagua mara ya kwanza hawakuwa vizuri, akaniuliza bana, ninafanyaje kubadilisha wachezaji? Nikamwambia nenda kwenye transfer na nini. Kikosi chake kwa kweli kimefanya vizuri, ana wachezaji ambao kidogo wamefanya vizuri, ana Varane, ana Romeo, ana De Bruyne. De Bruyne alipata injury kwa hiyo hakumpa pointi nzuri, lakini yeye alitumia chip yake moja ambapo alifanya bench boost, lakini kwenye bench huko hakukuwa na point nyingi sana, kulikuwa na point 17 tu, ila zimemsaidia akaweza kuwa wa pili. Kwa hiyo bana, big congrats kwa ndugu yetu bwana Amobiz OG, ameweza kupata pointi za kutosha na kwa kweli tunampongeza. Nilichomwambia tu kwamba bana, kaza zawadi uweze kupata.
Kuna FPL Tanzania hapa. Hao watatu wa juu wote wametumia chips. Wawili wametumia triple captain, mmoja ndo ametumia bench boost. Lakini na sisi tunazo, kwa next time huko tutazitumia na sisi. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Hussein Shekiondo. Bwana, huyu timu yake nimeipenda sana. Binafsi nimeipenda kwa sababu amechukua pointi 95 alafu hajatumia chip yoyote. Na katika wachezaji aliokuwa nao bana akachukua wachezaji kimkakati. Wanapendeza, ni kama unavyoona hapo kwenye screen yako, wachezaji wake yani wanapendeza. Huyu bana naona kwenye mwezi huu wa 8 anaweza akawasumbua kidogo walioko juu pale, lakini ngoja tuendelee kuona nini kitatokea. Lakini napenda kuwakumbusha kwamba tuendelee kufuatilia FPL Swahili na tusisahau kulike video zetu za YouTube, lakini pia tusisahau kusubscribe kwenye video zetu za YouTube, kwani utakapo subscribe na kulike ndio vigezo pekee ambavyo vinakufanya uweze kupata zawadi katika ligi yetu ya FPL Swahili. Mpaka sasa hakuna mtu ametoa labda hela na nini, hapana. Ila kulike na kusubscribe ndio kitu pekee ambacho kitakufaa wewe kuweza kupata zawadi yako. Kwa hiyo tusisahau hilo, ni jambo la msingi sana. Kama ligi yetu ilivyo na watu kibao, basi ma like na subscribe pia YouTube basi ziwe na watu kibao. Kama nilivyowaambia, mdhamini wetu wa mwezi huu ni Raha Woodlab, watengenezaji wa furniture bora kabisa Dar es Salaam hii, Tanzania hii, Eastern Central Africa. Wanatuma mikoani, wanatuma nchi za jirani. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa anahitaji basi ingia kwenye akaunti yao kama inavyoonekana hapo, twende tukawafagilie mabosi wetu. Nenda kwenye comment pale ya Raha Woodlab, alafu tuandike tajiri una baya, ili aone kwamba watu wanakuja kuandika tu pale tajiri huna baya. Zawadi za mwezi huu tuweze kuzipata zikiwa na mambo mazuri kabisa. Ulikuwa nami Ramadhani Mwanana, mpaka next time tukutane tena Jumatatu tutakapofanya tena preview ya game week ya pili, tuone wakina nani bado wako juu, wakina nani wameshuka, lakini mpaka sasa mambo ni mazuri. Karibu sana.